A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nitazungumzia leo swala la tofauti baina ya tozo na kodi, kwa sababu watu wengi hawalijui swala hili, na ndio maana inafika kusema kwa katika Uislamu napo kuna kodi. Na maneno haya yanazungumza na wanavyuoni wakubwa wa Waislamu. Subhanallah, astaghfirullah. Lakini tusishangae sana, kwa sababu ndio mitaala waliosomeshwa, ndio thakafa waliopewa kutoka kwa magharibi, makafiri wa makoloni. Wakachukua fikra zao za kikoloni hizi za kibepari, wakawaonesha na wakazichanganya, wakaonesha na Uislamu nao inakubaliana na fikra zile, lakini vitu vile tofauti. Nini kodi? Kodi ni pato la serikali la lazima, huchukuliwa kutoka katika bidhaa au mali. Mfano kama una nyumba yako, kwa sababu bepari nakwambia nyumba yako, lakini asili inakuwa sio mali yako, na ndio maana huchukua kodi, kwa sababu kama ingelikuwa mali yako haina haja ya kulipiwa kodi. Kwani mali yangu uje kuchukua kodi? Lakini kwa vile ni mali yao, si umejenga mwenyewe, lakini mali yao wanachukua kodi. Ile kiwango cha pesa kinachochukuliwa cha nyumba ile unaojenga ile, si kukodi kwa mtu ya mtu kesho kwa kodi, hapana. Huku mtu akikodisha kuna kodi zinachukuliwa, lakini na wewe umekodi nyumba, yani umejenga nyumba yako mwenyewe, inachukuliwa kodi. Kwa hiyo tunasema hii ni kodi. Au pia katika mapato, mfano kama mishahara ya wafanyakazi, kuna kodi inachukuliwa pale, ambayo ndo lazima sasa hivi na TIN number, ambayo TRA huwa anachukua sehemu ya pato kutoka mshahara wako ambayo inaingia katika serikali. Lakini pia katika uongezeko wa thamani tunasema VAT. VAT ni kodi ambayo inatolewa katika, tunasema indirect kodi, ambayo inakuwa tayari ukinunua chochote kile tayari ushakatwa kodi hii. Kwa hiyo hizi ndio kodi tunazozungumza, na serikali za kibepari hutuambia kuwa wanaweza kushana kodi hizi kwa sababu ya kujengea huduma au kuwapatia huduma raia. Lakini huduma hizi unakuja kuzinunua pia, kwa sababu akijenga barabara, barabara utailipia. Wakijenga hospitali, hospitali utailipia. Wakuletea maji, sio kuletea maji, maana hayo maji unanunua, unaleta, huduma ile unailipia ili uletewe. Utalipia huduma kuletewa, lakini pia utalipia umeme, ndio usiseme ununue vifaa uletewe, unalipia huduma hiyo ya mpaka ikifikie, lakini pia kwa matumizi pia unailipia. Kwa hiyo hizi ndio tunasema hizi ni kodi. Sasa katika Uislamu, serikali ya Kiislamu ina Baitul Mal ambayo ina mapato inakushana kutokana na tozo, si kodi, kutokana na tozo, na nitazifafanua kwa kutokana na muda, nitafafanua kwa uchache kabisa, lakini natoa nafasi zaidi kwa watu walifuatilia hili somo hili ili wapate kuelewa nini tozo na nini ni kodi. Je, kweli serikali ya Kiislamu ina kodi? Katika Uislamu kuna kodi? Hapo ndo utaelewa zaidi, lakini nitafafanua baadhi ya mambo. Mfano, kuna tozo inayoitwa fai, kuna ghanima, kuna anfal, kuna jizya, kuna milki ya umma. Katika milki za umma hizi pia kuna somo maalum nitakuja kulizungumzia hii mada maalum hii kuhusu milki ya umma inakuwaje, kwa sababu katika Uislamu kuna miliki binafsi, milki ya umma na milki ya serikali. Sasa kuna pato linapatikana kutoka katika milki za umma na katika milki ya serikali. Lakini pia kuna ushuru ambayo hutolewa hii kwa Uislamu tu, tena katika kipindi maalum pale ambapo Baitul haina fedha ya kutosheleza, ambayo katika kupelekea huduma watu, mfano kujengea barabara, kupelekea watu maji, elimu, afya na kadhalika. Kwa sababu hizi kodi hizi, hizi tozo hizi, samani, hizi tozo hizi zinapokushanwa Hizi kwa lengo la kujengea huduma kwa raia, na inapojengwa huduma ile hakuna malipo tena baada ya hapo. Yani jengo barabara hakuna road license, huilipii kabisa, huilipii.
Na pia elimu ni hivyo hivyo, afya na kadhalika. Haya yote utolipia haya baada ya kujengwa, itatozwa tozo kwa sheria ya Kiislamu na kwa masharti maalum ambayo zitakushanwa hizo tozo na kufikia kuwasimamia watu. Lakini pia tunasema kwa kuna kitu kinaitwa zaka. Zaka si, nasema tena, si pato la serikali. Kwa hiyo wale ambao wanasema zaka ni kodi hawajui Uislamu wala hawajui nidhamu ya Kiislamu, hawajui. Ikiwa si pato la serikali inakuwaje iwe kodi? Si tozo, iweje iwe kodi? Zaka ni fungu maalum ambalo linakushanwa kwa masharti maalum na wana watu maalum wanatakiwa kupatiwa. Hili inakushanwa na serikali, inapelekwa Baitul Mali, haichanganyishwi kabisa katika tozo za mapato ya serikali, haichanganyishwi. Hii inakuwa ni maalum, na ndio maana hata wakiwa hawapo wakupewa zaka, hii ibada lazima zaka lazima itakushanwa, na kama wapo itawekwa mpaka atapatikana na atapewa. Lakini mfano kama tozo ya ushuru wanatakiwa walipe Waislamu tu peke yake, na pia kwa wakati maalum, na ikiwa Baitul Mal ina fedha kutosha, basi ushuru haitochukuliwa. Lakini kuna baadhi ya tozo kama mfano jizia, hii itachukuliwa, hata ukuwepo utajiri wa kutosha itachukuliwa. Na jizia anavyozungumza maana yake ni tozo anotozwa asiyekuwa Muislamu anaoishi katika serikali ya Kiislamu chini ya dola ya Kiislamu, huyo atatakiwa atoe jizia. Na hii si kodi, kwa sababu kuna watu wasema hii ni kodi. Si kodi. Jizia mfano wake kama tunavyosema sisi resident permit kwa si Mtanzania chini ya serikali za kibepari, si Mtanzania anakuja Tanzania anataka kuishi, anakuwa anakata hii resident permit. Na hata wao pia wamesema si kodi, si kodi resident permit. Na kaangalie, tufuatilieni, si kodi kabisa, ni tozo. Kwa hiyo na katika Uislamu hii inakuwa ni tozo, lakini kuna tofauti baina hii jizia na tozo hii chini ya ubepari. Chini ya ubepari kwa hunayo hii utafukuzwa nchini au utafungwa, lakini katika chini ya serikali ya Kiislamu huna, hulipiwi. Na pia katika Uislamu chini ya serikali ya Kiislamu ano masharti yake, lazima awe mwanamume aliyebalehe, ina maana mtoto hatolipa jizia. Aliyebalehe ambaye si Muislamu ana uwezo wa kuilipa hii, hana uwezo hatolipishwa jizia na ataishi. Na kama hata hawezi kupata mahitaji yake ya lazima, serikali ya Kiislamu itamhudumia bure, ya ziada itampa bure, ya muhimu itampa bure, asiyekuwa Muislamu huyo. Tuelewane vizuri hapa. Lakini resident permit huna, unafukuzwa nchini au unafungwa au ukitozwa kila kitu, lakini lazima ilipe hii. Ni lazima chini ya serikali ya Kiislamu hii tozo hii, kwa wao pia wanaita tozo, basi ni ya lazima, na analipa mwanamke na mwanamume. Huku kwa dola ya Kiislamu mwanamke halipi jizya, halipi mwanamke, hata awe tajiri vipi, halipi jizya, halipi. Lakini chini ya mfumo wa kibepari tozo hii analipa mwanamke, mwanamume, mtoto awe mkubwa, hana anafungwa. Kwa hiyo huu ndio Uislamu ulivyo. Kwa hiyo hizi hatuwezi kuita kodi, hizi zinaitwa tozo. Kuna kitu kama inaitwa ghanima, kuna kitu kinaitwa kharaj. Kharaj hii hulipa wote, Muislamu na asiyekuwa Muislamu, kwa sababu hii inakuwa ni ardhi ambayo imekombolewa iwe kwa vita au imekombolewa kwa mazungumzo. Sasa ardhi hii inakuwa ni ya serikali. Katika kutumia kwako, ukitaka kuitumia katika mfano kilimo, basi utakuwa kuna sehemu maalum ya pato unachokipata, na pia inategemea mazingira yenyewe, yale ardhi yenyewe umemwagilia kwa maji ambayo umechimba mwenyewe au ya mito, yani pia kuna gharama zake ndio huwa zinachukuliwa. Pia nawe haitwi kodi, Itabakia kuwa ni jizya, nami itakuwa kwa ni kharaj au ni tozo ambazo hutozwa, na tozo hizi hutozwa kwa sababu ya kujenga huduma rasilimali zote za nchi ambayo hii zimo katika milki ya umma. Kama nilivyozungumzia, kwa nitakuja kuzungumzia mada maalum kuzungumzia milki ya umma ni nini. Kwa hiyo hizi zinazopatikana hizi mapato haya yanakuja kujenga huduma zote ambazo anatakiwa azipate mwanadamu. Hana, anapelekewa bure na matumizi yake yanakuwa ni bure. Huu ndio Uislamu. Kwa hiyo tuwakatae na tupinge vikali hawa ambao wanasema katika Uislamu kuna kodi. Hakuna kodi. Kodi itapatikana kwenye ubepari. Huna kufa na lakini lazima ulipe. Ukulipa unafungwa faini au kinauzwa chako ambayo kirejeshe hizi kodi. Katika Uislamu hakuna hivyo. Tozo huna unapewa. Tozo nazungumza, huna unapewa na unawezeshwa. Huu ndio Uislamu. Sasa tusome Uislamu wetu sisi Waislamu. Tusitishike na hawa mashehe hawa walosomeshwa thakafa za kikafiri za mchanganyiko za dini mseto, na mimi nasema dini mseto hii, ambao utakuta makanzu makubwa, makoti makubwa. Tusiogope hao, hawana kitu hawa shekhe. Wana maalumati ya baadhi ya mambo, lugha nyingi, Kiarabu kingi. Tunatishika kwa sababu amehifadhi Qur'an. Shekhe, Mayahudi wakati wa Mtume alikuwa akihifadhi Qur'an. Usipime kabisa katika kipimo hicho. Kipimo cha kupima, je, anaishi kwa fikra gani? Anaweza kahifadhi Qur'ani, anaweza ana maalumati, lakini je, huyu mtu kajifunga na fikra gani? Fikra ya kimagharibi ya kikafiri au fikra ya Kiislamu? Hichi ndio kipimo. Kinyume na hipo ni haramu kwa nyuma wa mtu kama huyu, hata kwenda kusoma kwake. Kwa hiyo kwa muda basi nitafikia hapa kuzungumza swala la hili tozo na swala la kodi. Katika Uislamu hakuna kodi, bali kuna tozo. Katika ubepari kuna kodi mna na tozo. Zote ni vilio, zote ni vilio. Haiwezi kuishi serikali ya kibepari kama haijatoa tozo na kodi, haiwezi, haishi kabisa. Na ndio maana kosa la jinai kutokulipa hii. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.